Habari Moza.
Salama kabisa.
Hongera kuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika mkutano huu wa maadhimisho, ukiwa ni mkutano wa kihistoria, lakini pia unaingia pia ukiwa kama mmoja wa wanawake ambao mko katika nafasi ya juu BAVICHA. Mkutano huu wa leo umekufundisha nini katika maisha yako ya kisiasa?
Kiukweli kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maridhiano ambayo yanaendelea. Tunaamini palipo na maelewano, palipo na masikilizano baina ya vyama vyote vikubwa, inatufahamisha kwamba tutaweza kwenda kupata maendeleo katika taifa letu, kwa sababu misuguano inachelewesha maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo mkutano wa leo kumkaribisha rais na kukubali kuja kushirikiana na wanawake wa Chadema imetufahamisha kwamba yale yaliyopita nyuma yote tunayazika, tunaanzia hapa. Ndio maana hata ya kauli yetu ya chama tumekuwa tukifunzwa, tunaambiwa no hate no fear.
Pale mlikuwa mkiongelea pia swala la wabunge 19 ambao na imani labda maridhiano haya angeamua labda baadhi ya watu waende, ungekuta miongoni mwa wanawake ambao wako hapa wangeingia. Neno lako ni lipi kuhusiana na sakata hili la wabunge 19, nikimaanisha akina Mdee pamoja na wenzake?
Kwanza ni kurekebishe kabisa, wale sio wabunge wa Chadema kwa sababu hawajapitia mchakato ambao unaotakiwa unajulikanika kitaratibu, kisheria na kikatiba za chama, hata pia katika utaratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo ule utaratibu hatuwezi kutambua kama msimamo wa chama unavyoelekeza, lakini kwa sababu kesi iko mahakamani, tunaamini sasa chombo chenye maamuzi ni kile, naamini tukikwenda kutenda haki, kwa sababu tunaenda kuzungumza katika nchi yetu haki, haki, haki.
Na nyinyi kama BAVICHA mmejipangaje sasa kwenye masuala mazima ya katiba mpya na tume huru?
Kwenye nini? Nadhani umekuwa ukituona baraza la vijana wote tukiwa tunazunguka huku na huku, sio tu kwamba tunadai katiba mpya, lakini tunaendelea kuelimisha jamii yote ya Watanzania umuhimu wa katiba mpya katika nchi yetu.
Asante sana Moza.
Asante sana kamanda.